Chama cha wanasheria nchini LSK kimepinga mapendekezo ya marekebisho ya katiba na serikali ya Kenya Kwanza. Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, Rais wa LSK Eric Theuri alitaja mapendekezo hayo ya sheria yaliyopendekezwa bungeni na Rais William Ruto kuwa kinyume cha katiba. Badala yake, Theuri anataka mabadilisho yoyote ya sheria kufuata utaratibu uliowekwa, akisema kuwa baadhi ya mapendekezo yanahitaji kura ya maoni. Rais Ruto amekuwa akitetea mabadiliko hayo ya kutaka kuwepo kwa ofisi ya kinara wa upinzani, akisema hili litasaidia serikali kutimiza wajibu wake kwa wananchi, jambo ambalo limekuwa likikosolewa na wakosoaji.
It is noted that the amendments as proposed by the President fall under the scope that require a referendum. And if pursued by way of the President's proposition, then the sovereignty of the people of Kenya would be undermined. In a democratic society that Kenya is, sovereignty starts with the people. If such amendments are to be initiated, then this should be through an amendment that is in tandem with the provisions of Article 255, 256, and 257 of the Constitution of Kenya. The Law Society has a mandate under Section 4 of the Law Society of Kenya Act to uphold the Constitution of Kenya and advance the rule of law and the administration of justice. Further, we note that the President is constitutionally mandated to also protect and uphold the Constitution. We therefore call upon Parliament that is required under Article 94, subsection 4 of the Constitution to protect the Constitution and protect democratic governance of the country and the citizens of Kenya to rise up to the occasion and safeguard the gains made under the Constitution.